Hello my good people. Bata wangu wanazidi kukua na mama zao wawili kule wanahatamia. I'm very happy. Ninafurahi nitakuwa na bata wengi mpaka nahisi nitashindwa kuwalisha. Nitakuwa na bata wengi. Jamani, bata hawa wanakuwa haraka, huwezi amini. Wanakuwa haraka, wako 10, faranga wa kienyeji wapo 19. Pale wanakula papai pale, niliwawekea vipande vya papai viwili, kwa hiyo pale vifaranga vya kuku vinakula papai na hao hapo wanakula starter. He, kumbe hawana maji. He. Ndio maana bata wamekula wameacha, hamna maji. Wow. He, itabidi niwawekee maji. Sikujua kama hamna maji. Bata hawezi kula bila maji. Wanakula wanaenda kwenye maji, wanakula wanaenda kwenye maji. Ndio nimeshtuka hapa, my God. Naona walikuwa wanawaandalia hapa. Mambo yameingiliana. Wanakula starter jamani, wanakula starter. Then wale wakianza grower na wenyewe watakula grower, lakini starter yao huwa tunachanganya na pumba. Leo nimewapa starter plain kwa sababu pumba ya mahindi imeisha. Ndio tunajipanga kwenda kuichukua saa hizi. So siwezi nikawashindisha na njaa, lazima wale plain starter. Wana enjoy plain starter. Hao wanatafuta maji bata. Unaona wanatoka kwenye chakula, wanatafuta maji na maji yapo yale pa. Ni mimi tu kwenda kuwawekea kwenye chombo basi ili waweze kula. Wanaendelea vizuri kabisa, vizuri sana. Mungu ni mwaminifu. Yaani nina mibata mikubwa hiyo jamani, embu ona mibata ilivyokuwa mikubwa mikubwa. Yaani kama midume ndio wanasemaga inakuwaga mikubwa, basi hii ndio mizinga haswa. Hatari. Wewe nitafute tu kama unahitaji bata, nitafute. Kama unahitaji bata nitafute. Bado sina ratiba. Sasa nimewawekea na maji hapa. Naona wataenjoy. Nimewawekea na maji ya kunywa. Mapapai wamekula hayo. Hey. Nimewawekea na kiporo cha wali kwa mara ya kwanza leo nimewawekea kiporo cha wali. We? Wamekulaje? Wamekula vibaya mno. Nikawawekea na mapapai. Wamekula vibaya mno. Hebu ona mibata ilivyokuwa mikubwa. Ona. Ona lile. Hapo maji mengine kumbe hapo kwenye lile dishi. Ngoja nibadilishe yale maji. Yatakuwa ya jana yale. Ndio maana walikuwa wanahangaika, wanataka maji safi. Bata maji yakilala hanywi, yanakuwa na kiharufu fulani kwa sababu ulaji wao unafanya kuachia chakula kingi kwenye maji. Kwa hiyo yakilala yanakuwa na kaharufu kama kapombe fulani hivi. Kwa hiyo huwa hawali. Lazima uwabadilishie maji, uoshe chombo, uwabadilishie maji vizuri, ndo watakunywa. Wanaenjoy sana kunywa maji yakiwa masafi, yakiwa na ladha ya maji, bila mchanganyiko wa kitu chochote. Labda uweke dawa. Ukiweka dawa wanakuwa hawana alternative. Lakini harufu ya maji yaliyolala na ladha yake kama haya hawawezi kunywa. Unaona eh? Ya, hawawezi kunywa. So nitayatoa muda sio mrefu hapa. Nitaenda kuosha hicho chombo vizuri. Then nitakuja niwajazie maji ili wawe na chombo hiki hapa na kile pale. Wanaendelea vizuri. Ni midude mikubwa 10. Bata wanaoatamia, mmoja anaatamia mayai 12, mmoja anaatamia mayai 10. Mungu ninakuomba, ninakusihi sana. I put them into your hands. I commit them into your hands. Watoto watoto wengi. Watoto watoto wengi. Huo mradi wangu, huo mradi wangu binafsi yani watoto watoto wengi. Ai. Unipoze machungu ya kuku. Kuku wananikera, wanakata.